Ebana, katika pitapita zangu huko mtandaoni nimepita kwenye Instagram account ya Haji Manara na nimeona kuna posti aliiweka hapa ya video ya Masai akicheza taarab. Sasa kwenye comment kukawa kuna maswali mengi sana, watu wakiuliza, je, huyu jamani Masai kweli? Kwa sababu sio jambo rahisi kwa Masai kuweza kucheza wimbo au muziki wa taarab katika umahiri wa namna ile. Sasa mimi katika pitapita zangu pia huku mtaani nimepata fursa ya kukutana na huyu Masai ambaye jina lake halisi anaitwa Kapalalai. Kapalalai, mambo vipi?
Saa mala tu bana, habari ya nyumbani.
Okay, kama ulivyosikia, mmoja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa sana kwenye soka na shabiki na kiongozi wa ndani kutoka Yanga Sports Club, Haji Sunday Manara ameweka video yako kwenye ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 5,700,000 ikionyesha unacheza taarab. Sijui umepata nafasi ya kuiona?
Kweli hiyo nimepata, niliona rafiki yangu mmoja hivi aliniambia niangalie kwenye mtandao wake, kwenye simu yake. Sema mimi simu yangu bana, mtandao inasumbua kidogo, ndio maana sikuona, ila niliona tu kwa mtu mwingine wa pembeni.
Baada ya kuiona kwako umechukuliaje? Kwa sababu sio jambo dogo. Jamaa ni influencer mkubwa sana na ana ushawishi mkubwa sana kwenye jamii. So unadhani kufanya hivyo ni kuonyesha kwamba amekubali kile ambacho umekuwa ukifanya?
Kiukweli sisi tunashukuru Mungu kwa sababu kumbe tunaweza tukafanya kitu na watu wengine wakaona baadaye kwa ajili ya kufanya kuweka kwenye mitandao yao ili baadaye watu waweze kuelimishwa kwa kitu kingine, si ndio maana yake? Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu tu, na kiukweli zaidi haina shida, haina shida. Na mimi nimeelewa kwamba tunafanya kitu kizuri, ndio maana unakuta mpaka watu wanatumia klipu zetu kufanya vitu vingine.
Kwenye comment maswali ni mengi sana, wengi wanauliza kama kweli wewe ni Mmasai au la, kwa sababu sio rahisi kwa Mmasai kucheza kwa umahiri wa namna hiyo, hasa muziki wa taarab.
Mimi ni wa sasa hivi wa vijana wa sasa hivi wanaita content creator. Mimi ni mwigizaji kwanza, ni mchekeshaji, lakini vile vile pia mimi natengeneza hizi clip ndogo ndogo na zinakwenda sehemu kama hiyo. Kwa hiyo mimi ni content creator, lakini pia mimi sio Masai kama anavyojulikana sana. Mimi ni asili yangu ni Mbeya. Mimi ndo mtu wa kule. Jina langu kamili kabisa naitwa Frank Anthony Mwaoga. Tunajua kina Mwa ni Mwaoga. Sisi kwetu ni huko Chunya. Ingawa sijasaliwa huko wala sijakulia huko, maskini ya Mungu. Mimi nimesaliwa sehemu nyingine kabisa na nimekulia sehemu nyingine. Lakini Mungu tu, hii ni kipaji tu Mungu ameleta, akasema basi endelea kufanya huko watu waendelee kuburudika, na ndio maana unaona sasa hivi tuko hivi.
Haji Manara ni kiongozi wa Yanga.
Lakini
Je, wewe ni shabiki wa Yanga?
kwamba mimi ni mshabiki wa Yanga ama Simba, kwa kweli, kwa sema ile ukweli wa Mungu, siwezi kuwa mshabiki wa Yanga. Yaani tuwe tu kawaida, yaani tuseme tu kile kitu ambayo iko moyoni. Na sijachukulia kwa ubaya kwamba Yanga wao na shabiki zao na Simba sisi tuwe na shabiki zetu. Mfano mzuri ni kwamba wewe sasa hivi kule kijijini kwetu kwenye boma, ukitaka kwenda kuchumbia ndito ama mtoto ya kike, lazima mzee atakuuliza wewe unaweza kutuletea kichwa ya simba? Yaani toka hapa nenda porini tafuta kichwa ya simba ulete hapa ambayo umechinja wewe. Unaweza hii kitu? Basi jua kwamba simba ni mnyama mkali. Sasa mimi ni mshabiki wa Simba. Simuona hata kitu mafasi imefaa hapa, ni mshabiki wa Simba.
Okay, ukiwa kama shabiki wa Simba, video yako imetumika kwenye ukurasa wa kiongozi wa Yanga na ni mashuhuri sana. Kwako hii unaichukuliaje?
Mimi naichukulia kwa ukubwa zaidi kwamba mimi ni mshabiki wa Simba, alafu imetumika video yangu imetumika kwa kiongozi ambaye ni mshabiki wa Yanga kitakitaki, tena huko ni, yani ni mtu maridadi. Kwanza nishukuru Mungu kwamba hata wao Yanga wanaangalia vitu vya Simba vinaendaje. Sawa, hiyo ni kitu kimoja kikubwa. Bado tuko pale pale kwamba mtu kitu kizuri kikifanyika, watu wazuri pia wanaweza kukitumia, ndio maana yake. Kwa hiyo Haji Manara kaona kitu kizuri akasema ngoja niweke kwenye mtandao wangu, basi kaeka kwenye mtandao wake na watu wameangalia pale na nini na mambo mengine yamekuwa vizuri zaidi.
Mwisho kabisa, mbali na shughuli hizi za sanaa, je, unajishughulisha na kitu gani? Na kama watu wakikuhitaji wanakupataje?
Sawa. Sasa kuacha mambo ya sanaa yangu ambayo nafanya ama hii content creator, mimi nafanya kazi za UMC mbalimbali. Hiyo ni MC wa shughuli, iwe ni shughuli labda ni harusi ama send off ama labda kuna ubarikio ama kuna watu wanafanya seminar mahali mbalimbali ama event kubwa na sehemu nyingine kama hizo. Lakini pia mimi nafanya matangazo ya biashara, Kuna watu wengi wengi tu hapa siwezi kuwataja.
Mtazamaji wa Bongo TV Online, huyo ndo Kapalalai ambaye ametrend kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Tukutane tena time nyingine panapo majaliwa. Endelea kuwa nasi.
DJ wangu shika. Shukrani sana, makofi kwake. Ndio Masai wa kwanza nimeona anakata kiuno.